Hisia Studios.
Bwana, tuko Mbeya au vipi? Tuko maeneo ya Tugembe fulani hivi, tuko na mnyama mkali Young Dar es Salaam. Watu walifahamu kwamba jamaa drop kutokea Mbeya, si Tanzania, anaitwa Lunya. Tunafahamu kuhusiana kwamba na group ambaye pia walikuwa ni watu na wanafanya good music kutokea Tanzania. Jamaa ametoboa Kenya au vipi UG, bwana South Africa mpaka pande za Marekani. Muziki wake ni mzuri, game change Tanzania. Young Lunya, mambo vipi mzee?
Poa, niaje?
Bwana fresh.
Mzuka.
Harakati zinakwenda?
Kama kawa, niaje?
Poa sana. Bwana kibongobongo watu wengi wanabidi wafahamu jina lako kwa sababu watu wanafahamu Lunya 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 Lunya. Bwana jina lako halisia unaitwa nani?
Jina langu halisi mimi naitwa Rashid.
Lashi.
Rashid Lunyalile. Lunya ni jina langu pia la ukoo.
Oh yeah. Okay.
Kwa kifupi chake ninasema Lunya, lakini ni kwa kirefu ni Lunyalile.
Okay.
Yeah.
Okay, poa. Mpaka ikaingia katika Young Lunya tunafahamu kutokea na maanisha area code za 1 plus 1 Marekani, kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiita kina Real, tunaamini kama ni udogo fulani. Sasa tukisema ni Young, yani bado uko mdogo sana buda. Ili kwaje kwaje?
Mi Young Lunya kwa sababu unajua Lunya ni jina la ukoo la nyumbani, kwa hiyo kuna Lunya wengi. Ukija home pale ukiulizia Lunya unaweza yaani labda useme Young Lunya, lakini ukisema Lunya anaweza katoka mwingine kwa sababu kila mtu Lunya. Kwa hiyo mimi nilijiita Young Lunya kwa sababu ndo nilikuwa mdogo zaidi. Kwa hiyo Young Lunya inasimama kwa sababu ya Lunya mdogo, kwa sababu kuna Lunya wengine wakubwa.
Okay.
Yeah.
Bwana turudi na maanisha kwamba katika maisha halisia. Bwana Lunya ni mtoto wa ngapi?
Mimi mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Yeah.
Familia ya watoto wangapi?
Kwa mama peke yangu, kwa baba wanne.
Wanne. Okay, fine. Turudi kwenye group, tunafahamu kwamba moja ya kitu ambacho ni kikubwa Tanzania kilipresent good music. Tunafahamu tulimuona Kanti Boy, bwana Lunya huyu hapa au vipi? Na kuna baadhi ya washikaji wengine ambao mlikuwa mnashirikiana vyema zaidi kulingana na industry kutokea Tanzania. OMG imekuwaje mzee?
OMG sasa hivi haipo.
Oh yeah?
Lakini kama ya mambo yatavyoenda hivyo mbele, kama kila kitu kitakuwa sawa, itakuja tena.
Okay, fine. Kwa nini haipo? Kuna beef katikati ama?
Hamna beef lolote, sababu kila mtu sasa hivi anafanya kazi zake solo, kwa hiyo kundi tumelipumzisha kidogo.
19 ilikuwa ni mchongo mzima kwamba kuna management ambapo pia mkaa kama mwendi sawa na kuna jamaa kama walianza kujichomoa. Wa kwanza alikuwa ni Kanti Boy, lakini mwisho wa siku wao kutaka kuzungumza chochote pia. Hii ilikuwaje kwaje?
Kwa sababu yani vitu vile vilishapita, wale watu ni watu wangu wa karibu ambao tumesaidiana vitu vingi, waga sipendi kuongelea vitu ambavyo vishapita, kwa sababu sasa hivi tuko sawa.
Okay. Okay.
Yeah.
Haina noma, tuachane na ile issue ambayo iliyopita. Management mpya.
Management mpya ipo, na mimi watu wangu nafanya nao kazi ni wale wale, afu ni wale wale ambao walikuwa niko nao kule na ndo hao hao ambao niko nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kimebadilika, ni watu wale wale.
Okay, fine. Saa hii tunaona kuna collab nyingi zaidi. Lunya anahusika. Back to the business, tunakumbuka miaka iliyopita Chidi Benz kitambo hicho alikuwa anafahamika vizuri mno. Lakini mwisho wa siku collab zikawa nyingi, ghafla akawa amefail. Je, umejipanga vipi kutokana na hizo collab ambazo saa hii unazozifanya?
Mbona Chidi Benz mimi sijamuona kama kafea?
Unahisi?
Oh, unaona kwa nini unasema Chidi Benz?
Ya, tunaangalia kwamba zile collab za mara ya kwanza na saa hii kwamba industry ya musician tofauti na saa hii.
Collabo, ngoja niko sasa, huwezi kusema mtu akifanya collabo, sidhani kama collabo ndo zinamshusha mtu, kwa sababu mimi ukiniangalia kwenye collabo ambazo nimezifanya zote ni hit.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi huwaga naangalia pia ngoma kali, haijalishi mtu ni underground au nani. Mimi kama mtu anakuja na ngoma kali naiona ikali, nafanya.
Okay. Kibongobongo collab moja shilingi ngapi au ni fair tu?
Inategemea sasa na mimi mwenyewe. Lazima ulipie for your future, kwa sababu mwisho wa siku ni biashara. Inapotoka ile kazi utaipeleka huko, utapata hela. Mimi nimeshiriki, ulionishirikisha na kwa sipati kitu. Kwa hiyo lazima kuna malipo, lakini kuna wale ambao wanakuta kabisa huyu hana uwezo wa kulipa, kwa hiyo unakuwa unamsaidia. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku kuna maelewano lazima yawepo baina ya msanii na msanii, kwa sababu ni kazi mwisho wa siku.
Okay, fine. Tunaona ngoma nyingi mno, kuna baadhi ya watu ambao wanataja kama Big Sheshe au vipi eh? Lakini tunafahamu kitambo hicho ile management tuache kuiongelea pia. Sasa hii inakuwa kidogo sana, namaanisha katika hizo ngoma. Big Sheshe ni nani yako?
Big Shisha ni mtu wangu ambaye nimeanza kufanya naye kazi tangia siku ya kwanza, ni manager wangu ambaye amenisimamia tangia naanza na mpaka leo niko naye.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo management, manager mpya Big Sheshe.
Huyu ni mtu ambaye niko naye since, yani hata nikisaini na Sony Music lazima nitaenda naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni personal.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, fine. Tunafahamu 19 kuna baadhi ya EP zilikuwa zina make sana headline. Tumeona wasanii wengi mno wanadili na EP tofauti na album. Unadhani kwa nini wasanii wengi wanadili na EP?
Kwa sababu Sijajua, mimi siwezi kumzungumzia, sikujua mtu kwa nini ametoa EP, lakini mimi naweza nikajizungumzia mimi nataka nitoe EP kwa sababu mashabiki zangu nataka wawe na track nyingi za kusikiliza.
Oh yeah.
Yeah, lakini kwa sasa hivi sifikiri sana kurudisha income kwa kupitia hiyo EP ambayo natarajia kuitoa.
Okay, fine.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoa EP itakuwa ni free.
Nitaweka tu kwenye kwa sababu kuna nitaweka kwenye platform kama Audiomack. Audiomack si bure tu kusikiliza eh.
Oh yeah. Okay. Haina noma.
Yeah.
Eh bwana, kama nilivyoweza kuambia huyu anaitwa ni Young Lunya. Eh bwana, mmoja wa watu ambao wanafanya fresh ile mbaya kupitia platform ya Good Music kutokea Tanzania na Prizi, Uganda, South Africa, eh bwana UG pamoja na maanisha kwamba na area code 1+1 Marekani. Eh bwana Lunya, tumalize mchongo. Tunafahamu kwamba juzi kati kulikuwa na trending moja ambayo ilimake sana headline kupitia IG. Kuna mdada mmoja alikuwa amechukua na maisha ya caption ukiwa umetulia sehemu fulani kwenye kibanda hivi kama vile unapata msosi. Alafu kama sikosei ule msosi ulikuwa vinyama fulani hivi na maharage fulani hivi.
Ile ilikuwa chips. Ile ilikuwa chips mayai.
Ile ilikuwa chips mayai.
Ile chips yai na mshikaki mko Mjomba Sele pale Mikocheni pale, actually pale ni mtaani kabisa ambapo tulikuwa tunakaa kana Country Boy.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumekula yani since we nobody, yani kabla hata hamna mtu yote anatujua tulikuwa tunakula hapo.
Oh yeah.
Na ni sehemu ambayo tunakula mpaka leo. Imagine mimi natoka Mbezi naenda kula Mikocheni kwenye ile sehemu.
Oh yeah.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kufikiria ni chakula kitamu kiasi gani.
Oh yeah.
Alafu mimi ile pale ni nyumbani kabisa. Kwa hiyo siwezi nikafika pale nikakaa kwenye gari nikaa nashuka nakula. Alafu yani kama hajui ile picha walivyoipost, mimi kesho yake nikaenda tena nikala kwenye benchi ile ile nimekaa. Kwa hiyo sioni ajabu mimi kwenda sehemu kula, sehemu ambayo napenda mimi kula, nakula chakula ambacho mimi najisikia napenda kula. Kwa hiyo sio lazima niende nikale sehemu ambayo watu watapenda kuniona. Mimi nataka nikale sehemu ambayo napenda mimi chakula cha hapo.
Okay.
Kwa hiyo ile ni sehemu ambayo nakulaga na naendelea kula na siachi kula. Kula pale.
Okay, fine. Mstari mmoja unasema na ndio maana mama yenu simposti na mficha ficha buda. Mpaka saizi hakuna girlfriend yoyote ambaye.
Girlfriend ninaye lakini siwezi kumpost.
Oh yeah. Kwa nini mzee?
Kwa sababu tu ni person, vitu vyangu personal mwenyewe. Yani ni kitu ambacho ni girlfriend wangu mimi, kwa hiyo sihitaji watu wengine wamjue.
Yeah, bwana, you're presented in town David Jones pop up, tukakutana na Young Lunya au Young Lunya, au sio bana? Mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Fresh mishe vipi?
Kama kawa, ni aje?
Bwana, kikubwa sana kuwa na picha hii na taswira mpya ndani ya jiji la Mbeya. Ishu kubwa imekuleta hapa ni nini?
Issue kubwa imenileta ni freshers party ya wanafunzi wa chuo cha Mzumbe. Yeah, so pia ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja Mbeya. Kwa hiyo yeah.
No promoters ambao washa connect ukaja kufanya show, maana ndo mara ya kwanza.
Yeah, hii ndo mara yangu ya kwanza.
Kwanza happy new year.
Happy New Year.
Yeah. Bwana, ambishe kibao na nini tunaziona mjini hapa. Sasa hivi management yako ni ipi Young Lunya?
Na mimi niko chini ya Intersource. Yeah, nafanya kazi na kampuni inaitwa Intersource. Yeah.
P-Funk yahusiki kwa mzigo wowote labda?
P-Funk, kwa nini P-Funk?
Watu mtaani wakawa wanasema sema P-Funk anahusika na kuwasimamia.
Mimi?
Yeah.
Hujasikia vizuri. Sio kweli.
Au sio? Kitu kikubwa pia tuliona mchakato juzi kati hapa. Watu mlikuwa mmeenda kuintroduce ngoma ya Unaua Vibe eh? Kwenye mainstream ikoje sasa?
Ngoma inafanya vizuri, ngoma ya Rapture. Rapture ni rapper mpya ambaye anafanya vizuri na wimbo wake nipo naye mimi, tupo na mfalme mwingine mpya wa rap Lil Wayne, umeona. Kwa hiyo ni ngoma ambayo obvious tukishakuja kuitolea video itakuja ifanye poa. Actually kwenye Jumanne nikirudi tutaanza kufanya process za kushoot. Kwa hiyo nikitoka na video itaenda kufanya vizuri zaidi, lakini all in all mpaka dakika hii ipo vizuri kabisa, inafanya poa.
Baada ya Country Boy kwenda Konde Gang, tumeona kama ule usimamiaji kazi zenu na nini kama mko separate sana. Hii inakaa.
Hamna, mimi Country ni ndugu yangu, hata asainiwe na Sony, hata asainiwe na nani, mimi nitakuwa naye na hakuna mtu yote anayezuia, anaweza kazuia mimi kuwa karibu na ndugu yangu. Kwa hiyo yupo tu Konde Gang anafanya kazi. Sasa hivi tuko busy sana, hatuna hata muda wa kukaa pamoja mara nyingi, lakini tunajitahidi sana, tukipata nafasi tu mara nyingi huwa tunakaa pamoja sana, tunakula sana bata pamoja. Kwa hiyo sasa hivi yuko busy na kazi, tunafanya kazi, yeye yuko busy na kazi na kampuni yake Konde Gang, na mimi niko busy na washikaji zangu wa Intersource. Kwa hiyo hivyo, lakini all in all mimi na yeye ni ndugu ambao tukikuwa free lazima tukutane na tukae pamoja.
Unajua kwa sasa hivi mademu kibao na nini wanafagilia sana nyimbo zako. Kwani katika marapa sasa hivi wewe kama unatawala kwa watoto wa kike. Hii inakuwaje?
Kwa sababu unajua wasichana wanapenda kusikiza mziki ambao wanasikia. Unajua mimi na rap na unaweza ukanisikia mstari wangu wa kwanza hadi wa mwisho. Kila kitu kinaeleweka, hata nikirap kwa Kiingereza, hata nikirap vipi, lakini nitajitahidi kila kitu kisikike. Na wasichana wanapendaga kupenda vitu ambavyo wanavielewa, umeelewa? Kwa mimi kikubwa nafikiri maandishi yangu ninavyoweka urahisi kwenye mistari yangu ndio kitu pekee ambacho wanafanya wanapenda kazi zangu.
Sababu ya kuto kuonekana katika video ya Mabantu, eh? Kuna umefanya ngoma mbili, sio?
Ngoma tatu.
Ngoma tatu. Kuna moja ya ngoma hujaonekana kwenye video, sababu ni nini?
Kwa sababu ya ile video ile kipindi wana shoot, siku ambao wana shoot mimi nilikuwa naumwa. Kwa hiyo niliwapigia nilikuwa naumwa kuweza kuahirisha, kwa hiyo waliamua tu kutengeneza idea nyingine, na walivyoniambia idea hiyo nikaipenda, kwa hiyo ikawa fresh tu. Yeah.
Alafu kitu kingine Young Lunya, juzi kati mtandaoni tumekutana na picha inasambaa kama uko mgawani unapiga piga vitu fulani na nini. Ile ilikuwaje? Ilikuwa ni tension au ni michakato yao?
Mimi ngoja nikwambie, mimi unajua mimi napenda kula kitu ambacho najisikia kula. Haijalishi kiko sehemu gani, kiko mazingira gani. Mimi kitu ambacho na feel kula naweza nikakifuata. Kwa sababu mimi nakaa Mbezi Beach. Ile picha umeiona ni ya Mikocheni. Mikocheni ndo mtaani kwetu ambapo tulikuwa tunakaa kina Country Boy. Kwa hiyo ile ni sehemu ambayo tumeanza kula since we nobody. Yani ni sehemu ambayo tunakula miaka na miaka. Yani sehemu ambayo nakula mpaka kesho mimi, sio mimi tu hadi country. Yani ni sehemu ambayo tunaendaga sana kula. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia nikienda siwezi kukaa kwenye gari nikala kwenye gari. Ni sehemu ambayo lazima nishuke sababu ni mtani kwangu, watu ambao nakutana nao pale ni watu wote nawajua. Obvious hata picha alionipiga naweza ni mtu ambaye ananijua kwa sababu watu kule wote tunafahamiana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimeenda kula kitu ambacho napenda. Siwezi nika pretend kwamba mimi nakula tu KFC, mimi kwa KFC nakula, lakini sio kwamba nitapenda kama chips za Mjomba Sele. Kwa hiyo siwezi kuacha kwenda kula sehemu ambayo naipenda kwa sababu wabongo mtasema mimi niko pale. Kwani nikienda kula pale maana yake sina hela, kwani kichokula nimekula bure kile? Si nimelipa.
Hivi EP ushawahi kutoa?
Bado.
Na una mpango inakuwaje?
Mwaka huu. Yeah.
Hivi EP ina faida au ina mchango wote katika kupush kazi zako?
Mimi EP yangu nataka nitoe kwa sababu tunataka mashabiki zangu wapate kazi nyingi kwa muda mfupi, kwa sababu wanahitaji kunisikia sana. Kuona hapa kwa sababu tuna hapa package yao kusikiliza. Kuhusiana italeta nini kwa sasa hivi sifikiri.
Ushawahi kumdisi rapper yoyote kwenye ngoma zako?
Inshallah.
Yani kwa nini ulifanya kitu kama hicho?
Attention to create sometimes, yeah. So mbaya kwenye kurap na nini kwenye hii culture yetu ya hip hop kudiss ni kitu cha kawaida tu.
Lakini wewe na kwa mfano tuchukuliwe na Young Killer mko sawa.
Kwa kwenye usawa gani?
Yaani ukiachana na masuala ya kurap, yani tukiwa maisha halisi ya
Kabisa, yani hamna noma kabisa. Yeah.
na watu maanake wako wanazingatia sana, eh?
Watu tunajua vitu vikitokea, watu wanatengenezaga tu kwa sababu huyu Young Lunya, huyu Young Killer, kwa hiyo tuwagombanishe. So yani mimi na yeye tunaonanaga, tunapiga story, tunacheza game mara nyingi. Kwa hiyo tuko poa kabisa.
Bwana, shukran sana.
Hamna noma. We out here.
Bless sana.
Itikadi za ajabu kama hizo sina, maneno mengi ya nini kama unaniweza pima. Mtu mmoja ila utasema kikosi cha pina, bora univunje mguu kuliko kunivunjia. Ndio maana napita mitandaoni like a boss, yeah, like a boss now it's on me. Sieleweki, yeah, like a ghost nakimbiza wani. Namweleza moni pindua jiko sokoni mpaka saboni, nafanya wadudu wajao napita tumboni, nikiwa hai wanapita like a sound check, sound check.